Alama Media.
Kufungua chuo cha ufundi liliishia wapi?
Wazo langu lipo bado kichwani kwa sababu hivyo ndio hivyo, kama unavyojua lazima upitie usajili wa kiserikali wa nini hivyo upite humo. Lakini bado tunatoa mafunzo ya ufundi, bado tunaendelea kupokea wanafunzi.
Wow.
Usimwache binti akakaa nyumbani, mlete tumpe elimu ya ufundi. Ufundi sio elimu ya mwisho, ufundi ni elimu dunia ambayo ina uwezo wa kumtoa mtu kimaisha. Nimeona watu wengi, nimewafundisha watu wengi, wamejenga nyumba, wamesomesha watoto private, wamemiliki mashamba, wamemiliki nyumba kupitia ufundi. Kwa hiyo njoo tukupe elimu ya ufundi.
Naam, hayo yalikuwa ni maoni yako katika eneo la kufungua chuo, lakini pia kuendelea kupokea wanafunzi ambao kimsingi wataendelea kuja hapa na kuendelea kujifunza, lakini taratibu za serikali hauna budi kuzifuata. Martha bwana, mimi katika pitapita zangu nimeona kuna baadhi ya mambo pia ni kama una ufahamu mkubwa zaidi, yani mkubwa kwelikweli. Naomba nimuulize mambo kidogo yako nje ya hoja tunayozungumza, lakini ni kwa maslahi mapana ya kizazi tulicho nacho. Kumekuwa na matatizo makubwa sana ya migogoro ya kimahusiano. Wanawake wamekuwa ni wazito kuolewa, wanaume wamekuwa wazito kuoa, wakiangalia marafiki zao, majirani, ndoa zinavunjika kila siku, migogoro. Unadhani chanzo cha haya yote ni nini?
Yeah, naweza nikasema tu kwa ufupi kwa namna vile ufahamu wangu ambavyo unaelewa. Moja ni kwa ajili ya mwanaume kupoteza nafasi yake katika jamii. Mwanaume amepoteza nafasi yake kama baba na ile nafasi ambayo Mungu amempa mwanaume kama kichwa. Unajua Biblia imesema mume ni kichwa cha familia kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Hivi ukianza kutafsiri hili neno kwa upana, yani Yesu Kristo, yani wote hapa sisi, yani Yesu ndio kichwa. Alafu ukiangalia tukija kibinadamu sasa kimwili, mwanaume ni kichwa. Sasa mwanaume anapopoteza mamlaka yake ya kuwa kichwa kama msimamizi, unajua kichwa ni msimamizi. Na kichwa na sauti, yani baba ni sauti ya mwisho kwenye familia. Tunapata changamoto sana hata kwa watoto wetu wa kiume tunaowazaa kwa kipindi hiki. Zamani kulikuwa na kitchen party cha kuwafundisha mwanamke namna ya kuishi kwa mume. Lakini saa hizi tuna kazi hata kumwelekeza mtoto wetu, mtoto wa kiume. Yaani kuna namna yoyote ya kwanza kuanzisha zile tafrija, zile sherehe za kumkalisha mtoto wa kiume, kwanza kumwelekeza kuwa baba bora.
Lakini msingi wa hoja yako hasa inaonekana ni mwanaume kupoteza nafasi yake.
Ndio.
Lakini nikikusikiliza kwa makini sana ni kama unarahisisha mno. Yaani unaona tu wanaume ni kama sisi hatuhudhurii vikao vya wanaume. Eti wanaume wenzangu, hii ikoje hii? Lakini kuna jambo ambalo nataka nijue kutoka kwako. Unafahamu nini kuhusiana na wanawake ambao hawataki kuwa chini ya wanaume? Yaani wao wanaamini kwamba ndio kila kitu. Yaani wao kusimamiwa na wanaume hawataki, majibu yao mabaya. Yaani kuna ekaeka nyingi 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 nyingi. Hapa mwanaume anapaswa kufanya nini?
Kwa kweli kwa hapo, huyo ni mwanamke ambaye ameshakutana na ndoa, amekaa na yule mwanamke, mwanaume wake ameshampima kwamba hana vile vigezo vya kuwa baba. Na ndio maana hataki kuongozwa na mwanaume na nini. Lakini kwa mwanaume mimi nimefanya research. Yaani ukiangalia katika 100%, katika 20% ndivyo kuna wanaume ambao wanafanya nini? Wanafanya majukumu yao. Huyo mwanaume ambaye mwanamke ambaye hataki ushauri wa mwanaume, hataki chochote hata sauti ya mwanaume. Kama hivi kuna changamoto za masingomaza. Haya, kuna haya majina mengine yanaitwa mishangazi. Nini? Huyo ni wanawake ambao wamewahi kuwa na familia, wameachika. Ni mwanamke huyu ambaye anaitwa mishangazi ambaye alaba ana watoto labda kadhaa, watoto watatu na baba tofauti. Katika hao baba watatu tofauti sijajua kama hao baba kwamba alizaa tu ambao hata baba mmoja hajakaa naye. Kwa hiyo ukiona mwanamke ambaye hataki kusikia sauti ya mwanaume, hataki kuongozwa na mwanaume, ujue huyo mwanamke tayari alishakaa chini ya mwanaume, alishaona udhaifu wa mwanaume, akaamua kuupiga chini na akaamua baki yeye na ufahamu wake ajiendeshe yeye kama yeye.
Lakini tumeona Martha kwamba kuna wengine hawajawahi kuolewa hata siku moja, hawajawahi kuzaa, lakini kinachowafanya watoke katika hiyo ndoa ni yale mateso, au kinachopelekea mwanaume sasa aanze kuchepuka au awe na tabia za hovyo ni kutokana na aina ya mke aliye naye. Yaani anaona nyumbani ni kama kituo cha polisi, hawezi kurudi mapema, anaanza yani nyinyi wamama sasa kwa namna nyingine Nimeona pia ili utueleze we mwanamke mwenyewe, kwa sababu tumeona baadhi ya wanaume wamekuwa walevi, wamekuwa wakichelewa kurudi nyumbani, wengine watoto wao yani wanatoka asubuhi wanarudi wamelala watoto. Lakini haya mambo ukiyachunguza, chanzo ni mama yao, kwa sababu anamnyima raha mume wake ambaye ni baba wa wale watoto. Unadhani wewe chimbuko la haya mambo ni nini? Nataka unieleze vizuri, kwa sababu nafahamu wewe una uelewa mpana na huu ni ubuyu wa kitaa. Tunataka kujua tunamung'unya kutoka hapa kwa dada Martha leo na tunamung'unya kweli kweli. Sasa nataka nielewe kwamba wewe kwa mtazamo wako unadhani tatizo lilianzia kwa malezi kule alikolelewa? Kwa sababu hebu wewe jiulize, kwa mfano baba na mama yake huyo binti aliyoolewa, mama yake alikuwa hamuheshimu baba yake, unategemea mtoto atakweje?
Yani hapo kwa hayo mazingira lazima tu hata yule binti hata mheshimu mume. Lazima hata mheshimu mume. Mimi naweza nikatolea mfano. Sisi hapa mama yetu ametuzaa 6. Katika kutuzaa 6, baba yetu alikuwa hana uchumi. Kumbuka alikuwa hana uchumi kabisa. Baba wa saizi wanajitahidi, wanatafuta uchumi na nini na fedha. Lakini heshima ya baba yetu ilikuwa ni baba akirudi, alikuwa anafanya majukumu yake ya kiubaba. Anahakikisha ana chakula mkononi, anahakikisha amebeba kidumu cha maziwa, amebeba mchele, kama amebeba miwa, amebeba ndizi, baba anajua kabisa anarudi nini? Anarudi nyumbani. Lakini ukiangalia kama wanaume wa saizi unakuta hata shilingi 500 anamwambia baba naenda shuleni, naomba shilingi 500 nauli, anamwambia nenda kwa mamake. Tayari anapoteza ile mamlaka, yule umiliki kama baba, anapoteza sauti ya baba kwenye nyumba. Yaani vile unavyomwambia nenda kwa mama, tayari baba kuna daftari imeisha, anamwambia mwambie mama akupe. Yaani haijalishi labda kuna fedha zipo, lakini vile baba unavyotoa, anajua baba ndio kila kitu. Manake kuna namna fulani hadi wanawake ili kuna kusema kwamba iwe na awe, yani kwa yule mwanamke ambaye anathamini mume, anatamani wale watoto wamheshimu baba. Yaani anafanya vile kwamba hata akinunua vitu anamwambia baba ndio akafanya nini? Baba ndio amenunua.
Sasa kwa nini sasa nyinyi
Anamwambia baba ndio amenunua.
kama wanawake isifike hatua mkawa mnawaambia hao watoto kwamba sawa?
Anamwambia baba ndio kanunua hiki kitu, mimi nimenunua kwa fedha yangu. Anafanya nini? Anaficha,
Kwa nini sasa hamsemi hayo?
anatamani. Sasa unakuta sikiliza ndugu mtangazaji.
Sasa kitu ametoa baba, kitu ametoa baba, kitu ametoa baba, alafu bado mama hataki kusema kwamba hiki kitu ametoa baba yako.
Ndugu mtangazaji. Naomba sikiliza.
Kwa nini?
Inakuwa too much, imezidi. Natamani ile nafasi ya wanaume, nafasi Mungu aliyompa mwanaume, natamani iheshimiwe na iendelee kuwa juu. Namficha huyu mwanaume, namfunika. Unajua wanawake tumepewa kufunika. Na haitakiwi useme udhaifu wa mume wako kwa watoto wala kwa mtu yote. Tumepewa wanawake kufunika udhaifu wa mume, tumepewa kufunika. Sasa vile inakuwa too much. Natumia fedha yangu kila siku naambia baba ndo kanunua hiki wanangu. Kesho baba, alafu yule baba bado unakuta mimi ananizalau.
Lakini neno la Mungu lina wewe si unasali wewe.
Unakuta baba ananizalau. Ninasali. Na nimeokoka nampenda Yesu.
Neno la Mungu linasema umeokoka.
Nimeokoka.
Biblia inasema, ngoja ni nukuu. Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayefanya.
Hey, ndiye atakayeokoka.
Sasa wewe kwa nini sasa umevumilia wiki mbili tatu, mwezi, mwaka mmoja, miwili, hiyo ni mwisho?
Hapana, sio mwisho.
Sasa kinachokufanya wewe uanze sasa kujieleza wewe zaidi baada ya kumweleza baba yao au kumtambulisha na wengine
Sasa mimi sielezi kwa watoto, ila sikiliza ndugu mtangazaji.
Martha, hapana, hiki nakwambia hivi.
Mimi sielezi kwa watoto, ila najaribu kumuelekeza huyu baba, bwana mimi nafanya hivi na hivi. Watoto kila kitu ninachonunua naambia baba yenu kafanya. Nimenunua hiki na hiki, nguo za watoto, madaftari, nguo za sikukuu, naambia baba yenu kafanya, na watoto wanakuja kwako, baba asante. Lakini naongea siri chumbani, lakini baba husiki. Alafu tena huyu baba bado hajui thamani na umuhimu wangu kwa wale watoto.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba tatizo kubwa lililoko hivi sasa chanzo ni wanaume?
Chanzo ni wanaume. Asilimia kubwa. Chanzo ni wanaume kwa sababu, ndugu mtangazaji, mpaka saizi tuna watoto wetu wa miaka 18. Ni watoto tegemezi. Yaani ni watoto tegemezi, tuna watoto wa miaka 18. Mimi natamani hata nikimuona mimi mtoto wangu, yaani hata kimuona binti amuonge hata 1000, ili najua ni thamani, yaani thamani inapanda ya mwanaume. Yaani amuonge hata shilingi 1000, ampe binti. Najua huyu mwanaume anajitambua. Najua anajitambua kabisa. Najua anajitambua, najua anajitambua.
Hii ni shughuli kweli kweli. Tuko hapa kwa dada Martha na tulikuwa tunaendelea kuzungumza hapa kuhusiana na mambo mbalimbali, na ubuyu wa kitaa bwana unakuletea mambo ya ghafla kweli kweli, kama ulivyoshuhudia Madam Martha bwana amechafukwa na nyongo kweli kweli, amechafukwa na nyongo kweli kweli. Sasa
Na lengine nataka niongezee ndugu mtangazaji, nataka kusema hapa.
kuna kitu nataka kusema.
Ndio mwanaume ndio yuko hivyo.
Mwanaume ameumbwa yuko juu. Hata kwenye bajaji, nimekuwa mpandaji wa bajaji sana. Unakuta tu anakwambia jamani nina mkono. Nini? Kwa mimi mwanamke anavyomwambia yule dereva kwamba nina mkono, najua kabisa ni kauli ya nini? Kauli ya Jero hawezi kusema, yani hawezi kujitetea kama si wanawake.
Kwa maana ya jero.
Si wanawake anaambia bwana nina 500, lakini mwanaume anaongea kauli nini ya kiume. Sasa kwa nini hayo maneno asiyatumie hata kwenye familia?
Wewe una ushahidi gani kwamba maneno hayatumiki kwenye familia? Una ushahidi gani?
Mimi, na ushahidi kwa sababu baba akija kuomba nauli kwa baba, anakuja baba naomba nauli, naenda shule, anamwambia nenda kwa mama. Mbona hatumii zile kauli za mtaani kwamba bwana nina mkono?
We, mwanaume wa kweli anatoka nyumbani mapema.
Aonekane tu kwamba hana hata hela mfukoni.
Anasema majukumu anamwachia mama, pesa unaacha nyumbani.
Kwa mwanaume mwenzie hajitetei, anakuambia bwana jamani na mkono. Sasa kwa nini hata kwenye familia sionyeshe kichwa?
Hebu leo kwa kifupi tusaidie, ni lugha gani sisi wanaume tutumie ili kunusuru haya mambo kama kweli tatizo ni la wanaume? Hebu tueleze.
Yaani mimi kiujumla natamani hata kama basi ikiwezekana hata kwenye swala la familia, ili watoto wajue kwamba baba ni kichwa na baba ndio sauti ya mwisho kwenye familia. Basi hata kama hana fedha achukue hata fedha zile za mkewe aziweke mfukoni, ili mtoto akimwomba baba 500 sijui nini atoe mwenyewe, ili anakuwa ana mamlaka yake ile na sauti ya kiwanaume inaendelea kuimarika. Kesho na kesho kutwa watoto wanakuwa wanajua hawana msaada kwa baba, na ndio shida ya masingomaza, na ndio maana wanawake wengi hata hawataki kumilikiwa.
Huyu Martha huyu Mimi sitaki bwana, sitaki. Tutazungumza wakati mwingine bwana. Tutazungumza wakati mwingine. Naam, ulikuwa ukifuatilia zaidi kupitia kipindi hiki cha Ubuyu wa Kitaa hapa. Tumekutana na Madam Martha leo, kwa kweli nimemtibua kweli kweli. Na lengo la kumtibua huyu nilikuwa nataka kujua mambo ambayo huwezi kuyapata mahali popote isipokuwa hapa Ubuyu wa Kitaa. Naam, kwa kumalizia kabisa, wewe unapatikana kwenye social media kama ulivyokwisha kusema, Martha Fashion. Martha Designer?
Fashion.
Rudia.
Martha Designer Fashion.
Namba yako ya simu?
Namba yangu ni 0769 007507.
Tuahidi mwishoni tutuambie kitu, umeolewa? Pagumu hapo, atatueleza kwa nini hajaolewa mpaka leo au kwenye ndoa yake anaishije. Next season tutazungumza zaidi kuhusiana na jambo hili. Mimi ni Prince Nandonda nikikuaga kutoka hapa kwa Madam Martha. Sina la ziada. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kupitia Alama Media, bila kusahau kipindi hiki cha Ubuyu wa Kitaa. Nilikuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho, nikutakie kila laheri. Heri ya mwaka mpya. Bye bye.